Changamoto zilizomkuta Dulla Makabila, anaambia pale Dodoma.
Changamoto ya nani?
Dodoma ilikuwa ni chungu kwa sababu Dulla at that time alikuwa yuko Dodoma. Nafikiri hata swala lake la kutaka aseme arudi Dar es Salaam.
Aha.
Ilikuwa kidogo tafulani, ingekuwa vita.
Ngoja.
Kwanza kabla ya yote, kabla ya kuongea lolote, nilikuwa na haya ya kuzungumza na nyinyi ndugu zangu, na naomba tusikilizane na sauti ziwe juu sana wanasayari.
Ndio.
Tunakusikiliza.
Serious sana nakwambia. Fanya vitu kama kumuoa Zari. Ila nakupenda sana Zari. Nataka kweli ujue.
Ngoja.
Tuache tu. Kama una maisha unataka kuishi unaishi. Mimi nitakutafuta na nitakutafuta tena.
Unajua ile nacheka lakini naogopa. Ndio hii sasa.
Mimi nacheka hata siogopi.
Niwaambie jamani, vitu vya kuzingatia.
Yaani hebu ngoja, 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 ngoja. Subiri.
Kula kwa wakati.
Hii ngoja kwanza. Hii kwani ilikuwa ni baada ya kuachana. Sasa anaomba aendelee kubakishwa katika penzi.
Hii ni simu zimelia juzi hapa.
Recently. Hivi karibuni.
Sio kwamba zilikuwa makabrasha alikuwa ndani hivi karibuni ama hivi punde.
Hapana. Hii sauti, naomba nitoe tamko, hii sauti haina wiki. Nakupa hiyo kama hutaki wewe shauri lako. Na niwaambie mchongo fulani kwa sababu nimeona screenshot by the way za Haji Sunday Manara.
Maskini lakini ndio.
Alimcheki alimwambieje? Kwa sababu aliona kama Dulla Makabila alimtumia ile video kwa sababu naona ni Dulla kama walikuwa wana chat hivi.
Ndio.
Haji akamtumia ile video akamwambieje? Umeanza mimi nakuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu. Na akasema ninazo 10 na SMS zako zote. Kaa ukijua umemchokoza gwiji wa hizi kazi. Usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao. Anasema na akakuhifadhi siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na trendi utaipata hasa. Usiku mwema na jiandae kisaikolojia. Huyo ni Haji Sunday Manara akimwambia rafiki yake.
Hiyo ilikuwa ni before ya hizo sauti kutoka, eh?
Sio before hizo sauti kutoka.
Au kuna
Au
Yaani
episode nyingine.
zimeambatana.
kwenye hii chati Haji Manara amemtumia kile kisauti kwamba alikuwa anamrekodi, kumbe wakati mwaka mkubwa analia sana muda huo. Kumbe wanarekodiana, anamrekodi.
Lakini ni mapenzi tu jamani, ni mapenzi. Kwani kuna ubaya gani mtu jamani akiwa amependa? Yaani kuna shida gani? Yaani kwa nini tuchukue udhaifu wa yani sijui hata nielezee vipi bwana.
Kwani inashindikana kwamba twenzetu.
Subiri kwanza, subiri kwanza kama mkubwa. Kwenye ngoma ya Dulla Makabila kuna sehemu amesema kwamba
Yeah.
Furahi sio? Na yeah, huh?
inaitwa Furahi. Amesema kwamba mimi, anasema mtunze sijui huyo mzungu, unajua kabisa mzungu naye ni mzembe kwenye mahusiano, akipigwa tukio anazimia na vitu kama hizo.
Yeah. Jamani.
Kwenye kile kipande nafikiri Manara pia alimcheki DM Makabila. Makabila akajitetea akasema lakini hata mimi sioni unachomind, kwani wewe mzungu kaka?
Sasa.
Manara chini akaendelea na kusemaje? Endelea tu, ila soon utajua faida na hasara za kutaka kiki. Usisahau kupeleka na hii screenshot post tena. Hapa akamwambiaje? Alafu ushahidi wa video yako fake ulivyomjinga umetuma SMS. Mimi sitapambana na wewe na sitakupa kiki cause mwanamke ninaye ndani, wewe endelea kulialia.
Noma.
Huyo twiga ndo anayegombaniwa hivyo jamani.
Dulla akamwambia pale kosa. Huyo ni Zailisa.
Twiga wa taifa.
Yaani hivi
Lakini mimi kila nikikaa nikiwaza nikakumbuka kwamba Haji Sunday Manara ndo alomtoa Dulla Makabila Simba na kumpeleka Yanga.
Unachoka.
Haupate picha.
Roho yangu inauma sana.
Unatamani kulia.
Kweli kweli wanasemaga marafiki sio pia kuwashirikisha mambo yako.
Umdhaniaye ndiye kumbe sie.
Unachoambiwa inabidi uchanganye na cha kwako.
Kwamba sio kila jambo la kuwashirikisha au mambo yote au baadhi ya mambo. Marafiki.
Si ndio? Again tena kwenye hiyo ngoma Dulla Makabila amesemaje?
Aha.
Hajapendezwa na suala la wasanii. Wale wale wasanii ambao walikuwepo kwenye harusi yake ya yeye na Zailisa ndo hao hao wameenda kwenye harusi ya Haji Manara, kwenye hiyo engagement ya Haji Manara na nani?
Kama nimealikwa nikataa mwaliko kisa alikuja kwenye harusi yako baba nitaenda? Na sasa nitakata.
Kwamba ugomvi wako wewe usiweze kuhusisha na watu wengine.
Atuache bwana wewe.
Life inaendelea. Ndio namaanisha hivyo.
Subiri kwanza.
Atuache bwana wewe.
Subiri kwanza. Sasa leo ndo nitajua kwamba wewe ni mwanangu au sio kwako.
Au sio mwanangu?
Kwa hiyo mimi sasa hivi niwe na bibie anipige, yani tuzinguane, alafu mwana mwingine amchukue aende kumoa kelele ualiko unaenda.
Fresh tu.
Wewe sio familia.
Alafu ukiona hivyo ujue kulikuwa kuna story nyuma.
Nakukataa.
Kulikuwa
Kulikuwa kuna story nyuma huenda.
Kati ya nani na nani?
Mimi sitaki kusema.